Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa somo la fiqhi muamala. Somo lililopita tulizungumzia biashara, bado tunaendelea na biashara katika somo hili. Biashara ni nini? Tulifanya utangulizi wa kueleza faida za biashara, hasara. Biashara, hili neno la Kiarabu ni bai'u wa shara, kuuza na kununua. Kile Waswahili walichukua kutoka kwa Waarabu, hasa ukizingatia kwamba Waarabu ndio walikuwa wakifanya biashara sana siku hizo. Kwa hivyo wanaona walizoea kutumia neno hili biashara, bai'un wa shara. Kwa hiyo biashara ni kugurisha mali kwa mwingine kwa badali yoyote ile, si lazima iwe pesa. Kama ni ile mnayoita barter trade, vitu kwa vitu, hiyo pia ni biashara. Inazingatiwa kwenye biashara kuweko na tamko kutoka kwa muuzaji na kukubali mnunuzi kwamba mimi nakuuzia kuku wangu huyu kwa, lakini si lazima aliyo tamko. Inatosheleza tamko lolote lile kwa lugha yoyote inayofahamia, si kama ndoa kwamba lazima kuwe na tamko maalum la namna maalum. Kwenye biashara ni neno lolote lile linalofahamisha hivyo, bali hata kupeana pia kunatosheleza. Kwa mfano, umeweka vitu hapo, labda ukaandika na bei tayari, mtu akakupa akachukua, tayari hilo ni tamko. Biashara ina nguzo nne: muuzaji, mnunuzi, kinachouzwa na thamani. Masharti ya muuzaji na mnunuzi ni haya yafuatayo. Kwanza, baligh, isipokuwa katika vitu vidogo vilivyozoeleka kuuzwa au kununuliwa na watoto wadogo, kama unamtuma mtoto dukani kununua chumvi, unga, lakini huwezi kumtuma mtoto akafanya biashara kubwa, kwa mfano ya kuuza shamba na kadhalika. Sharti la pili ni akili timamu. La tatu ni kusudia, kwa mfano asiwe anafanya mzaha au kukosea au kusahau. La nne ni khiari, yani kila mmoja awe ana hiari, sio asiwe amelazimishwa. La tano ni kukusudia kwa maana ya kutozuiliwa kutumia kwa sababu ya kutumia ovyo mali yake au kufilisika. Yaani huyu muuzaji au mnunuzi asiwe amezuilika kutumia. Tutakuja soma baadaye huko mbele, ile mtu kuna hali ambayo ikimtokea anazuiliwa, kama ile wanavyofanya katika mambo haya ya kiserikali, mtu anakuwa bankrupt, mfilisika. Akitangazwa hivyo huwa kuna mambo fulani hawezi kuyafanya, miongoni mwao ni biashara. Kwa hivyo hiyo imekuja na Uislamu, akiwa amezuiliwa itakuwa amekosa masharti. Lakini Uislamu kuzuiliwa sio kwenye kufilisika tu. Kuna mambo mawili, mtu ni kufilisika au kutumia hovyo mali yake. Kama mtu anatumia hovyo hovyo mali yake, sheria ya Uislamu inayo haki ya kumtangaza kama ni bankrupt, kwa sababu vile anavyofanya, akatangazwa kabisa kwamba asiuze wala asinunue kwa sababu kutumia hovyo hovyo mali yake. Hayo ndio masharti ya muuzaji na mnunuzi. Na kuna masharti ya bidhaa na thamani.
Bidhaa ni ile ya yule anayeuza na thamani ni yule anayetaka kununua. Sharti la kwanza kuwa bidhaa ni dhati ya kitu, lakini thamani inaweza kuwa manufaa, inaweza kuwa kitu au manufaa. Unauza kuku, lazima awe ni kuku, lakini malipo ya kuku yanaweza kuwa ni thamani. Kwa mfano, nauza nakuuzia kuku wangu kwa thamani ya kunilimia. Kwa hiyo pale thamani imekuwa sio kitu, imekuwa ni manufaa. Thamani ya kununua huyo kuku ni manufaa hayo ya kulima, lakini haiwezekani kuuza manufaa. Nitanunua huko kulima, nauza kulima mimi, hiyo itakuwa ni ajira. Sasa sharti la pili ni kujulikana kiwango chake. Haitoshelezi kuona au kukisia kwa vitu vinavyopimwa, lazima vipimwe. Mita ngapi, eka ngapi, kilo ngapi. Sharti la tatu ni kujua jinsi yake na sifa zake zinazoweza kupunguza au kuzidisha thamani. Hicho kitu lazima ujue zile sifa zake, rangi na kadhalika, sifa zile ambazo labda zinapunguza au zinazidisha thamani. Mfano kama gari jeusi, sijui kwa nini huwa lina thamani, wenyewe waliamua tu kwamba lina thamani zaidi. Sharti la nne ni kuwa ni milki huru, kwa maana ya kutojuzu kuuza kilicho kwenye rahani bila ya idhini ya mwenyewe. Kwa mfano, mtu umewekewa kitu rahani ukakiuza bila idhini ya mwenyewe, hapo haitakubalika. Sharti la tano ni uwezo wa kukabidhi, kwa maana ya kutojuzu kuuza ndege aliye angani au mnyama aliyetoroka na kadhalika. Mjikenda utasema unauza nyayo, huwezi kuuza nyayo. Lakini kama mnunuzi anaweza kumpata itajuzu. Kama ushamuona lakini amekimbia na huyo ataweza kumkabidhi kwako, sawa. Na tuliposema kipimo, ulazima wa kipimo ni kulingana na desturi ya mji, ndio kutakuwa na ulazima wa kipimo. Kama vitu kwa hesabu tu wenyewe mlivyozoeana, sawa. Nakumbuka niliwahi kwenda mji mmoja, mimi mayai yanafanya kupimwa, sio kwa idadi, lakini kwetu tumezoea yai moja, mayai mawili kule, hiyo yai moja lina gramu ngapi? Sufuria pia nafikiri hata humu mwetu huwa zapimwa, kuna baadhi ya sehemu za kupima hii ina kilo ngapi. Hayo ndio masharti ya biashara. Tuishie hapo kwa leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na turuzuku kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah.